Poleni sana, lakini yote kwa yote tunamshukuru Mungu ametuachia uzima. Tunaamini kabisa kwamba vitu vipo na vinatafutwa. Kikubwa tumekuwa wazima. Hii ni neema ambayo Mungu ametupa. Kwa hiyo naomba muendelee kuwa majasiri na mlipokee hili, na tuamini kwamba serikali yetu iko pamoja na sisi. Kama tunavyojua, rais wetu ni mwanamke na mwanamke siku zote ana huruma. Kwa hiyo ataangalia nini kinachoendelea ili tuweze kujistiri sisi na familia zetu. Lakini sisi kama jirani zenu, shule ya Mary's, tuko pamoja na nyie. Leo tuko hapa na hizi lita 100 za mafuta kwa ajili ya kusapoti na kumsapoti mheshimiwa wetu diwani katika janga hili. Naomba mheshimiwa upokee. Asante sana.
Ndugu zetu wa Mary's kwa moyo wao mkubwa ambao wameutoa. Mafuta haya yamegharimu takriban shilingi 500,000 za Kitanzania. Hii ni ada nzima ya mtoto. Kwa kweli tukushukuru sana na Mungu akuzidishie. Shule yako ing'ae. Tunaombea Mungu watoto wasihame na waongezeke kujiunga na shule hiyo, kwa sababu umetufariji leo na Mungu azidi kufariji wote pamoja na shule yako aifariji pia.
Asante sana.
Najua umepita kwenye changamoto kila kiasi, hasa baada ya shule kusimamishwa hapa. Kulikuwa na changamoto za taarifa ambazo hazikuwa rasmi sana. Watu wakasema Mary's imefukiwa yote, shule imepotea yote. Iliyopotea na kufukiwa ni shule ya Generation Primary School. Mary's Primary School haijasogelewa na maafa haya kwa namna yoyote. Ni majirani tu, kwamba maeneo yote ambayo jirani kwanza tusimame kufanya shughuli za kijamii ili tuangalie hali ya hewa inakwendaje. Lakini kimsingi ukigeuka pale nyuma ukiangalia, Mary's iko mbali kabisa na mkondo ambao ulimwaga tope. Kwa hiyo tuwaondoe hofu wazazi, tuondoe hofu watoto, hata majirani kwamba Mary's si kweli kwamba imefukiwa. Hapana, Mary's ni nzima, iko pale imesimama, na wanafunzi itakapotangazwa kwamba waendelee waje tu bila matatizo yoyote. Tunategemea tu taarifa za watu wa jiolojia ambazo zitatuongoza kwa uzuri zaidi. Kwenye eneo la shule ya msingi Mary's hakuna muundombinu hata mmoja ulioathirika. Na hata leo tunaenda kuweka ukanda utepe wa kuzungushia wa hatari ambao nina imani hautafika Mary's shule ya msingi.
Napenda kuishukuru serikali na wadau mbalimbali ambao wamejitokeza maeneo haya kutuunga mkono ndugu zao. Hatuna mengi ya kuongea zaidi ya kumrudishia rehema na shukrani zetu kwa Mungu, hata kwa wale waliotoa, Mungu akawazidishie.
Ninashukuru sana majirani zetu kututazama, nashukuru sana.